Saidianeni, mradi ndo tunakwenda mwishoni. Kwa hiyo kila mmoja hakikishe kwenye timu yake una watu wawili watatu chini, hakikisha unawasaidia wamefanya KYC, wamefanya verification na KYC deadline kama mnavyoelewa mwisho tarehe 31 Januari. Kwa hiyo kipindi cha neema ambacho kilikuwa kiishe tarehe 31 Disemba, mradi wakati huo tulikuwa tunatarajia uzinduliwe, kitaishia tarehe 31 Januari. Kwa hiyo tusaidieni watu wetu waliosahau au walioacha kwa kukata tamaa, mradi unakwenda kuzinduliwa, wasikate tamaa. Tuko mwishoni, lakini mradi uko mwishoni kuzinduliwa. Wakati wowote mradi unazinduliwa. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuwaambieni watu wetu, tumekula ng'ombe mzima, amebakia kamkia tu. Tuko mwishoni, tuko mwishoni, na mambo mazuri yanakuja, na tunasema ni mradi, ninarudia, ni mradi wa kimkakati. Twende tukafanye barter trade kwenye makundi yetu. Kwenye makundi yetu kama tulivyoonana leo, tunafanya barter trade hapa, basi tukienda kwenye makundi yetu tukafanya barter trade ya watu 10 10, ya watu wanane wanane, watano watano. Lengo ni kuendelea kukomaza huo mradi. Lengo ni kukomaza huo mradi. Kwa hiyo GCV thamani ya sarafu yetu imeshapatikana, lakini tunakwenda kukomaza ili mradi ukizinduliwa kusiwe na shaka yoyote, malengo yafikiwe. Nafikiri kila mmoja amenielewa. Mimi naomba tu labda niishie hapo, nianze kutoa msaada kwa mmoja mmoja wale wenye matatizo ya akaunti, ili tuweze kila mtu hakikisha akaunti yake iko sawa.
Sawa sawa. Asante.
Imerudi hapo. Mlijua nimetekwa. Sasa jamani.
Watekaji sisi. Sasa watekaji.